Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Shukrani sana Mheshimiwa Mbunge Babu Tale pamoja na baba wa burudani wa Tanzania Salam. Shukrani sana kwa kutusifia Star Times. Mimi ni Juma Suluhu Shalobalo, ni kama aliyosema jina lilipewa na Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo mimi pia nimetoka Kizimkazi, Zanzibar. Yeah. Kwa hiyo leo kweli tunafurahi sana kwamba Dizzim TV inaweza kuwa kwenye platform ya Star Times. Star Times inafunika nchi nzima ya Tanzania na kwenye decoder ya antenna na pia decoder ya dish. Kwa hiyo idadi ya wateja imefikia zaidi ya milioni 2 na pia kwenye application ya Star Times On imezidi milioni 2 na 300,000 hivi. Kwa hiyo leo nafurahi kutangaza pia Dizzim TV itakuwepo kwenye app ya Star Times On. Ya, kwa hiyo coverage ya Dizzim TV itakuwa kubwa zaidi. Haijalishi kwenye TV au kwenye simu. Kwa hiyo leo pia nimeona vipindi vipya vimetangazwa na Dizzim TV na sisi tumebahatika kushiriki pamoja na Dizzim TV kutoa zawadi fulani ambayo inaweza kuwa kwa wiki 4 zijazo. Kwa hiyo sisi baada ya wiki hizi 4 tutashirikiana na Dizzim TV kutoa hizi zawadi na kutangaza rasmi kwenye Dizzim TV. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kutazama Dizzim TV na kununua decoder za Star Times katika maduka yetu yote ya nchi nzima na mawakala yote. Karibuni sana. Nimemaliza. Asante.
La Star Times kuhusu vijijini.
Uliuliza nani jinsi ya kusambaza kwa vijijini? Kaka. Okay. Kwa Star Times sisi kwa kweli tuna decoder ya dish ambayo signal mawimbi yake yanaweza kufika nchi nzima sehemu yoyote.
Uliza wewe masuala ya bunge, masuala ya bunge. Unasemaje?
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunayo bidhaa ya sola ambayo kama hauna umeme unaweza kununua hiyo bidhaa ya sola ambayo ukiwa sehemu yoyote unaweza kutumia jua, nani uwezo wa jua na kusaidia kutengeneza umeme na unaweza kutazama chaneli za Star Times pia.
Sasa tamani kuuliza. Sema kuhusu wadau wengine wanawezaje kusupport Star Times. Sasa hiyo ni rahisi. Yeah. Wengine ni wewe.
Mheshimiwa.
Kwa upande wangu ni swali amesema kwamba tunawezaje kushawishi baadhi ya wadau kwa wafanye kama wanavyofanya Star Times, si ndio? Nimeeleweka? Unajua kutoa ni moyo, na sisi kama Dizzim Media hata kujiunga na Star Times tulipowafuata kuambia kwamba tuna jambo letu hili na hili na hili, lakini tunataka kufikia watu, ndio safari yetu ilipoanzia kutoka kwenye Dizzim Online kwenda kwenye Dizzim Television. Ndio maana mwanzoni nimesema niwashukuru sana Star Times kwa kile ambacho wamekiona kwamba tunaweza kwenda kwenye TV na kuifikia jamii kwa ujumla kwa kiasi kubwa sana. Leo hii nimemsikia Salamu hapa amesema kwamba kwa kupitia Star Times hata hizi media zingine kama SNS, Daa Mpya, Bona mnaweza na nyinyi mkapata platform. Kwa hiyo ni sehemu ambayo na sisi sote tunaitegemea Star Times, na kama Juma Suluhu hapa alivyosema kwamba wana subscriber wengi nchini, na pia ukitoa tu kwenye TV hata kwenye kiganja unawapata. Basi hizi simu tunaomba ziwe nyingi kwenu Star Times. Wote tukiwa tuna media zenye nguvu, tunaamini nchi italindwa vizuri kwenye habari as long as watu wa media wawe wana habari ambazo ziko positive kwa ajili ya kujenga, kulinda amani ya nchi, kuelimisha wananchi kulingana na tabia nchi au inavyoenda, sio? Ndio maana narudia tena, kama sasa hivi wana jukumu wanahabari wote kuwaelimisha wananchi kuhusiana na swala zima la COVID.
Nashukuru kwa kunikumbusha, maanake hiyo ilikuwa nimesahau tu kuliongea, lakini swali lako zuri sana. Kwenye swala la muziki kweli tunalipa kipaumbele kwanza, Naomba hii taarifa muipeleke vizuri kabisa, usikosee Bwana Yasini kuipeleka. Dizzim TV tunashirikiana na lebo za mziki yoyote ambayo anaona kazi yake wasanii wake wanataka kuwa promoted, na tunaweza kuingia na makubaliano naye tukamtengenezea kipindi chake kabisa, akapromote kazi za wasanii wake. Na kama kuna msanii yoyote anataka kazi yake iwe promoted, anataka kurelease album, anataka kufanya nini, basi inafanyika hivyo. Kwa mfano, tuna kipindi kila saa 11 jioni, si ndio? Tumeingia makubaliano na Ziki Media. Ziki Media, wale wasanii wote wanaofanya kazi na Ziki Media wanatengeneza ka segment chao ambacho saa 11 kinaruka, wana top 5, na kila nyimbo inapopigwa inahakikisha inaonyesha na ringtone zake, manunuzi ya nini. Hiyo ni kusaidia wasanii wazidi kupata mafao na kila wimbo wao unapata airtime na nini. Hayo ni makubaliano na lebo za mziki. Kwa hiyo tunakaribisha lebo zote za mziki, na kama hauna lebo njoo binafsi, sema bwana, nataka hiki na hiki ni katika nafasi yangu ifanyike, lakini nyimbo yako iwe na vigezo katika nafasi ambayo ya kuweza kuruka katika media, kuzingatia sheria na kanuni za TCRA.
Nimesikia sana anasema usikosee.
Kuelekea mwezi Disemba kutakuwa na ishu ya kuwalipa wasanii mirabaha. Kwenye upande wa Dizzim mmeandaa vipi? Lakini swali la pili kwa Babu Tale kuhusiana na kuongeza wasanii wapya katika lebo ya Wasafi. Tumeona kuna wasanii wengi ambao umewaposti Instagram, kina Lody Music, ni wengi ambao umewaposti. Je, kuna mkakati gani ambao unaendelea kuhusiana na wale wasanii ambao umewaposti? Maana kumekuwa na kelele nyingi sana mitandaoni.
Swali lako la kwanza umesema kwamba la pili la kuhusu wasanii. Mimi nimeanza kusupport wasanii zamani sana, na furaha yangu kuona wasanii wanakuja wanakuwa siku hadi siku. Ukitazama peji yangu ya Instagram, huwaga tunakurupuka na posti msanii. Kwa hivi followers vangu va milioni 3,400,000, wengine wanapata platform ya kuheshimika pia kwamba Tale amemposti. Mimi ni icon kwenye music wa Bongo Flava, nina nafasi kubwa. Kwa hiyo mpaka nikipata nafasi ya kuona nyimbo yako na kukuposti, maana yake nimetengeneza heshima pia. Lakini swala la Wasafi kusaini wasanii wapya ni swala la taasisi ambalo lazima timu ikubaliane. Lakini swala la Babu Tale kumposti msanii wowote, nakubaliana na halmashauri yangu ya kichwa na ya bando kwamba bana bando limeamua, kichwa kimeamua, mtu aende mjini. Na hawa wasanii wapya, of course kila msanii nilompost ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri nchini. Kama mnamkumbuka, nilishawahi kumpost yule binti wa Kenya yule alirudia nyimbo ya Mario, anafanya vizuri. Nikamposti huyu dogo ambaye sasa hivi anafanya vizuri zaidi pia, na nikamposti mtoto wa yule wa Bagamoyo, yule kijana Bagamoyo, babake alipata shahada ya udokta kwa sababu tu ya kupiga tu yani mziki na si kusoma. Kwa hiyo namfahamu kwa sababu hiyo. Lakini yote hao mtu unafanya kwa sababu unatamani industry ikue, tusiwe tu Wasafi Wasafi Wasafi. Watu wengine wakikua, biashara ya mziki na inapanuka. Leo alipo pale yule Lody Music, sio lazima awe Wasafi. Kama unataka Tale kumsupport yule dogo, basi msupport akiwa pale, ili mradi na yeye afanyaje, akue aende mbele. Kuhusu swala lake la kwanza lilikuwa nini?
La kwanza nini?
Mirabaha, swala la mirabaha ni lipo, ni utaratibu wa serikali ambao nadhani hivi karibuni watu wanaanza kutengeneza mazingira ya kuflow wasanii kulipwa pesa zao.
Lipo.
Mimi acha kidogo nimalize.
Labda nieleze kwanza, tunalipia
Mimi nikiwa wa kwanza kusimamia, mimi nikiwa wa kwanza kusimamia media ilipe, maana yake media zingine nazo zitalipa ili wasanii wapate pesa.
Dizzim, tunalipia
Dizzim ina utaratibu wa kulipia. Kama hata kuna wasanii ambao wanahitaji kuja waone kwamba kweli Dizzim inapeleka pesa serikalini, Dizzim inalipia pesa serikalini. Sasa ni jukumu la serikali kuwaandalia wasanii.
kuona kwa wasanii.
Hata na mimi pia nadai kwenye hiyo biashara pia, sio? Na mimi ni mlengwa. Ni jukumu la serikali kuandaa huo mkate unagawanywa vipi kwa wasanii, producers na kila mtu. Nadhani nakuwa nimekujibu vizuri. Asante.
Asante. Swali lingine?
Kuna gumzo kwamba huenda
Na kulipwa au kutokulipwa haijaanza Tanzania, wameanza nchi zilizoendelea na sisi tunafuata utaratibu ule ule. Kama wamesema kupiga mziki wa nyumbani ni 80%, asilimia 80, sio? Lazima unapiga. Ni jukumu la wasanii kutengeneza nyimbo nzuri. Mimi nikwambie kitu ambacho ndio maana leo hii tunathubutu kumzungumzia Lord Music, si ndio eh? Tunamzungumzia kwa sababu is from nowhere na kila mtu anacheza nyimbo yake. Sasa wewe media inapiga nyimbo nzuri, media ili itazamwe muda wa muziki inapiga nyimbo nzuri. Kwa hiyo wewe msanii, jukumu lako ni kutengeneza ngoma kali, jukumu la media ni kupiga ngoma nzuri, jukumu la serikali ni kusimamia. Kwa hiyo serikali ilishatoa tamko lake kwamba 80% content ni nyumbani. Itapokuwa content za nyumbani katika asilimia 80, kweli wewe unashindwa kufanya ngoma nzuri na ukawa ndani ya zile 80. Kwa hiyo tusilete propaganda na tusiipokee propaganda ikamfanya msanii akaanza kunyong'onyea kuona dhamira nzuri ya serikali ya kusapoti kulipwa wasanii ikawa ni dhamira ambayo inaenda kuwaumiza wasanii wasipige nyimbo zao. Tutengeneze nyimbo nzuri, tusimame kwenye content ambazo zitaenda kupelekea media ikimbilie content yako automatic na wewe upate pesa yako. Na sisi ambao tunasimamia wasanii, watoto zetu wanataka kwenda kula ambacho tulichokiacha au wajukuu zetu. Mimi naitwa mimi ni publisher, si ndio? Na nimeanza kufanya kazi ya mziki ya kupublish more than 15 years. Mpaka leo sijawahi kutengeneza pesa ya hiyo mirabaa. Kwa hiyo leo hii kwenye hii serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan inaonekana wazi kwamba tunakwenda kufunguliwa yani pingu ambazo tumefungwa kwa muda mrefu. Tushukuru Mungu na sisi na hata watu wa vyombo vya habari, narudia kusema tena, twende tukawaelimishe watu kwenye hili, hata tukawaelekeze wasanii kwenye hili, ili nao wasanii wasije wakaona kwamba neema iliyoletwa na Mama Samia ya kwa wasanii kulipwa mirabaa, isije wakaona kama hii sio neema, huu ni ubaniaji. Hakuna mtu anaweza kubaniwa kama anatoa kazi nzuri. Asante.
Labda ndugu Yasini, ni kazi hapo hapo, sio media tu ndo zinalipa mirabaha. Labda nikupe elimu kidogo bwana Yasini kuwa Shishi Food anapopiga nyimbo pale anatakiwa alipie mirabaha. Kwa mirabaha inaanzia kwenye maklabu, kwenye migahawa, kwenye mabasi, kwenye sehemu yoyote ambayo, kwenye mamoli yale Mlimani City, hata hapa Noble Center wanapopiga nyimbo labda kwenye hapa wanaweka, wanatakiwa walipe mirabaha.
Mabasi.
Mirabaha yote inatakiwa ilipwe sehemu zote kama hizo. Kwa hiyo nadhani kufunga kwako kupunguza media kupiga nyimbo sijui za kwa sababu unataka kukopa mirabaha haifanyishi Shishi Food asipige wimbo wa fulani au fulani, kwa sababu mirabaha inatakiwa ilipwe sehemu zote huko. Kwa hiyo nadhani kutoa kazi nzuri tu, kizuri cha jiuza. Asante.
Asante Mheshimiwa Babu Tale na Sallam SK kwa kutuelimisha.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.